Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Sad news kutokea katika kiwanda cha Bongo Flava ambapo msanii maarufu hapa nchini wa Bongo Flava ameweza kufariki dunia. TANZIA. Taarifa zilizotufikia hivi punde, msanii wa muziki nchini Tanzania Cheka Hija Mzee maarufu zaidi kama Bicheka amefariki dunia mchana huu katika hospitali ya Mloganzila. Amethibitisha mtoto wake wa kiume wa tano Adam Juma, na ameeleza kuwa mama yake alikuwa akisumbuliwa na tatizo la moyo mpaka dakika ya mwisho. Utaratibu wa msiba mpaka sasa, familia inapanga jinsi ya kwenda hospitali na kuweka ratiba ya mipango ya mazishi ambayo wataitangaza hivi karibuni. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, na wote tuseme amina. Kufuatia kifo hicho cha Bicheka, hitmaker wa kibao cha Ni Wewe aliyeimba na Mheshimiwa Temba, nyimbo ambayo ilimkaribisha katika soko la Bongo Flava. Basi pia baadhi ya watu maarufu hapa Tanzania wameweza kumlilia, wakiwepo wasanii kwa kuonyesha hisia zao kwa kuposti picha ya Bicheka ambapo kunako mitandao yao ya Instagram na kuandika baadhi ya maneno ya kuwapa faraja wanafamilia na wote walioguswa na msiba huu mkubwa. Mmojawapo ni Mkubwa Fella ambaye katika akaunti yake ya Instagram anatumia kama Mkubwa Fella TMK. Yeye ameweza kuposti picha ya Bicheka na kuandika, poleni familia ya Bibi Cheka kwa kuondokewa na wazazi wenu na mzazi wenu Bibi Cheka, pumzika kwa amani. Lakini pia Mheshimiwa Temba ambaye ndiye aliimba kibao cha Ni Wewe ameweza kuposti picha akiwa jukwaa moja na Bibi Cheka wakiimba kwa pamoja, kisha akaandika hivi: kapumzike kwa amani Bibi Cheka, safari yetu ni moja, RIP, akaweka mikono ya kushukuru. Lakini pia Chege Chigunda miongoni mwa wasanii ambao wameweza kufanya kazi na Bicheka, basi tayari ameweza kumposti Bibi Cheka na kuandika pia, pumzika kwa amani Bibi Cheka, ala akuweke mahali pema peponi ndugu yetu, safari yetu ni moja. Wasanii ni wengi walioweza kumlilia, ambapo kweli tuliona aliweza kufanyiwa mahojiano enzi za uhai wake akilalamika kusumbuliwa na miguu pamoja na moyo, ambapo alikuwa akitumia gharama kubwa. Aliweza kuomba msaada kwa Watanzania, lakini pia aliweza kuwalalamikia baadhi ya wasanii ambao alikuwa akifanya nao kazi lakini hawakuweza kumsaidia. Lakini ndio hivyo, siku yake imefika, safari yake imefika mwisho na Mungu ameweza kumpenda zaidi. Public Media kwa pamoja tunasema pole ama tunatoa pole kwa familia wote, mashabiki wa Bibi Cheka, ndugu jamaa na marafiki popote pale walipo, ambapo wameweza kuguswa na msiba huu. Tunasema mbele yetu nyuma yake, Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amina. Mletaji wa taarifa hii inaitwa Rehema Kavishe kutokea ndani ya Public Media. Mimi niko situ, uendelee kuifuatilia Public Media kwa update zote kuhusiana na msiba huu wa Bibi Cheka. Tutakusogezea hapa hapa na utajua ni nini ama ni wapi atazikwa na ni lini, na tutakusogezea hapa hapa Public Media. Tunasema tu poleni wote mlioguswa na msiba huu, asanteni sana.